Kwaje?
Poa, mambo.
Bana poa, mambo vipi?
Safi kabisa.
Ehe, hii ni nini hiki? Hii tattoo. Kwanza naona macho tu alafu ina kama kings hivi ni nini?
Yeah, huyu ni mkubwa Simba. Mkubwa wao, kiranja wetu kwenye mziki. Yeah.
Kitu gani kilikufanya uichore?
Nimeichora kwa sababu ya kumbukumbu ya kitu ambacho amenifanyia. Ni katika maisha yangu kuna hivyo, yani matukio ambayo nimepitia ni magumu sana ambayo sitoweza kuyasahau. Na namshukuru Mungu kwa kunisaidia kupona pia na Diamond kwa kunisaidia kunipeleka kule ambapo nimepata matibabu, kwa sababu bila yeye kutoa ile pesa, Mungu unajua kanijali. Watu wengine wananiambia kwamba unasema eti asante Diamond kwa kukusaidia wakati Mungu ndo kakusaidia. Mungu the first, mimi nimeomba na Diamond pia unajua katumwa na Mungu. Mungu kila kitu kakipanga, kashapanga kwamba mtu fulani ataenda kumsaidia fulani. Pia na yeye Mungu kamwamini kampa, anaweza akasaidia watu, ndio maana akanisaidia mimi. Kwa hiyo mimi sishoboki sana, yani kama unaona kama nashoboka. Na kwa nini kwanza nisishoboke wakati yule msanii mkubwa ashikaji? Yuko poa, yeah. Ndio.
Msanii gani ambaye huwezi kufanya naye collab kabisa? Msanii wa aina gani?
Mimi kila msanii mimi naweza kufanya kazi na msanii ambaye anajituma, anaweza. Yeah.
Mademu mko wachache sana kwenye game. Ni kitu gani kinafanya inatokea kitu kama hicho?
Kwa upande wangu mimi naona support zinakuwa ni ndogo sana. Yeah. Kama hivi unavyoniona mimi kwa sababu tu muziki naupenda sana. Mimi mpaka sasa hivi najishika mimi mwenyewe kama mimi. Unasikia? Hakuna kitu kingine ambacho kinachonisaidia mimi. Labda misaada midogo midogo napata kwa watu ambao labda kitu nikikwama napata, lakini sio ile kwamba ndo nafanyiwa muziki wangu, kwa sababu mimi kama mimi nina vitu vingi. Muziki siwezi kwenda nao moja kwa moja kwa sababu mimi ni mkubwa afu ni na mtoto, najua kuna vimajukumu vingine ambavyo navikosa. Kwa hiyo natamani nifanye kitu kidogo chingine cha kuniingizia riziki, labda kwa siku hizi nijipange, nitafanya kazi, nitafanyaje. Unajua hivyo vitu hatutakiwi sisi kwa sasa watoto wa kike macha, yani tunakuwa tunakata tamaa mapema. Of course ni kwamba mimi labda naweza nikatunga mistari leo, nikaimba nyimbo yangu jioni nikatunga vizuri, yani akili zetu hazijashiba. Imagine kwamba unatunga mistari hapo lakini unajibu lako kabisa kichwani kwamba ukitoka hapo unaenda kula zako miogo minne tu basi. Kama zile baga hatuzioni, zile baga tunazipenda tunafanyaje? Na sio tu kula baga, yani ratiba halisi za kufanya hivyo, yani za kufanya mtu akajiona kwamba akili yake ikashiba, akaweza kufanya kila kitu ambacho yeye anachokihitaji. Hata mimi mwenyewe hapa nilipofikia sifanyi kitu ambacho nakitaka mimi. Mimi nataka nifanye vitu yani mtoto wangu bado hajakamilika, kuna vitu nataka nivifanye kwenye video yangu, nataka iwe hivi iwe hivi. Yaani sio nimeenda kwenye video natakiwa rangi ya njano, hamna, tuvaeni hata hii nyeusi, unajua eh? Yaani kama kuna kitu ambacho mtu anakopa anashindwa, lakini pia bado sijakata tamaa. Ila naambia tu wasichana wenzangu wasikate tamaa, kwa sababu sisi ndo mara nyingi sana huwaga tunakata tamaa, kwa sababu atatoa nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili, ya tatu, kakata tamaa, kisha kata tamaa, kiambiwa anapendwa tayari kashaolewa wewe. Sasa tunachukua na sisi tunaenda kwenye harusi. Utakuja kusema unapenda mapenzi wale. Msapotini mwenzenu, wengine wana rushwa za ngono, mtu atakuwa na shida kuendelea. Kwenye mapenzi hamna kazi. Yeah.
Ndoa ilikufanya ushindwe kuendelea na mziki?
Ndoa haikunifanya hivyo kutokuendelea. Na ndoa yenyewe nimekaa, ndoa si nimekaa kidogo tu mimi. Ndoa nilikaa kidogo. Yeah, imesababisha sana.
Kwa kiwango?
Yaani nasema kwa kiwango kikubwa sana ambacho kiwango kikubwa sana, yeye bado sijakata tamaa. Ingekuwa kwa kipindi kile ungeniuliza, yani nahisi ningekuwa nalia tu, nisingeweza kuhadithia, ila nimeathirika pakubwa.
Tuachane na hiyo. Tuzungumze kuhusiana na ile ngoma ya Nitarejea ambayo ndio mpaka ukajiita Hawa Nitarejea. Tueleze kisa kizima cha hii ngoma, kwa sababu kila mtu akisikia anaona kama Hawa, yani kuna kitu kilikuwepo, kulikuwa na ukaribu ama kulikuwa kuna kitu gani mpaka ngoma ikatengenezwa, alafu ngoma fulani hivi ilikuwa ina feeling sana. Hata wewe wakati una perform kwa kuna feeling kibao sana.
Okay, katika ile nyimbo sisi actually tulikuwa, yani tuko katika mapenzi, tulikuwa katika mapenzi na Diamond. Kwa hiyo wakati mapenzi yakiwepo, si unajua kila mtu ananogesha kivyake.
Aone baby nampenda, baby anampenda hivyo yani. Kwa kila mtu aliridhia kutokana na hali tuliyokuwepo katika kipindi kile.
Kwa nini upendi kuisikia ile ngoma? Maana kauli yako mara nyingi nasikia kwenye interviews nyingi ukisema hii ngoma sipendi kuisikia kabisa.
Mara ya kwanza nilikuwa naipenda, lakini baada ya yule aliyenioa afu akaondoka zake, mpaka leo sio anatafuta nauli. Kwa nikaona kama ile nyimbo yani nimejiimbia mimi mwenyewe, ilikuwa inaniuma mtu akisema hivi, yani sitaki kabisa, mimi sitaki mtu aniage. Nataka kwenda twende wote. Na mtu akitaka mapenzi na mimi sasa hivi namwambia tu umejipanga. Isije ikawa ni vita ya.
Hebu zungumza, kwa nini unasema hivyo? Mtu akitaka mapenzi naye lazima ajipange, ni kitu gani?
Naumia sana kwa sababu nilikuwa na maamuzi sahihi, yani kile kitu ambacho alichoniambia yeye mimi nilikuwa nishakubaliana nacho moja kwa moja. Yani kutoka rohoni, kwenye moyo, kwenye kila kitu nishakubaliana nacho. Alafu ikaja kutokea vitu tofauti kabla kaniaminisha, alafu kacheza na hisia zangu, yani kafanya vitu ambavyo viko tofauti. Mimi nilikuwa nategemea kwake. Kwa
Mapenzi yako na Diamond yalikuwaje? Yalikuwa ni mapenzi ambayo yalikuwa na future ama ilikuwa ni wanamuziki tu mnaball pamoja afu itaisha?
alikuwa na future, tulikuwa tunaongea pia. Yeah.
Kuna plan zozote uliwahi kuziona kwenye story zenu ukawa unaona da kuna kitu hapa naona kitatokea, wacha nijitulize?
Yeah. Diamond kama Diamond ndoto yake ni ya muda mrefu sana. Yani alivyokuwa na, kwa sababu shuhuda ni mimi, alivyokuwa anajihadithia kipindi kile ndio hivi ambavyo ninavyomuona mimi sasa hivi. Yeah.
Tuambie, sielewi, hebu fafanua, anajihadithia.
Yani alivyokuwa anajihadithia kwamba mimi kwanza akatagi tamaa. Mimi nitakuja kuwa msanii mkubwa sana. Nakwambia nitakuja kuwa msanii mkubwa sana. Da. Tutaringa eh? Unakumbuka Diamond? Yeah, big up kwake kwa sababu mtu akisimamia
Hebu tupe hiyo mikasa,
ambacho anachokipenda yeye mwenyewe na akakifanya basi anafanikiwa. Mimi nimeamini hivyo, nimeamini huko yani. Yeah.
tuambie hizo, hebu tuambie hizo scenario zilikuwaje, atakuwa msanii mkubwa ukawa unaona kabisa hapa share.
Juhudi zake, kutokana na juhudi zake, na siku nyingine anaweza karudi. Anaweza siku tumekaa tunapiga story, anaweza kalalamika sana, yani hii mikasa mikasa, yani kwa jamaa ana force kwa watu saa nyingine mtu anaweza akamkunjia akamwambia leo haiwezekani, kesho hivi na hivi, akana shida ya kitu fulani akakosa. Ndio kama hivi ninavyosema mimi kukata tamaa. Kwa hiyo tunatakiwa tusikate tamaa. Yeah.
Kwa nini wewe ulipotea wakati ulikuwa na mtu ambaye ana focus na alikuwa mbele na ukawa unaona kabisa hapa nikikaa na huyu ananipa moyo na nini?
Mapenzi yameisha. Mapenzi yakisha, si unajua mapenzi yakisha yameisha, unajua tofauti na urafiki.
Ilianzaje uhusiano wenu kipindi kile? Kumbusha.
Kwenye mziki tu. Kwenye mziki tu.
Wakati mnaandika nitarejea au ilikuwa
Wakati tunaandika nitarejea tulikuwa nyumbani kwao Tandale.
mna uhusiano au ilikuwa bado?
Tulikuwa tuna uhusiano.
Nyinyi mlijuanaje?
Tena mistari ilivyotoka vizuri nikamkumbatia, kanikumbatia. Throwback noma. Hapo mchokozi wewe.
Hebu tuambie ilikuwaje? Yaani unajua tuambie ilikuwaje sasa hapo?
Yani ilikuwa hivyo hivyo, mtu hawezi kuhadisia vitu vyote. Nitakuhadisia kitu gani? Mimi nataka nitukane Mungu. Kabla ile ilikuwa kabla.
Kwa hiyo wazo la ngoma lilikuja baada ya kuwa kwenye uhusiano alafu ikawaje? Kwani ngoma ikawa nitarejea kwamba anaondoka au ilikuwaje?
Kwa sababu Yesi anaimba na mimi naimba. Yeye anajua kama mimi si niko THT na yeye alikuwa anakuja THT. Kwa maana yeye anaimba na mimi naimba. Kila mtu anafanya kazi yake, lakini mimi nilikuwa naimba, siimbi sana, nilikuwa nafanya kazi.
Ingia au ilikuwa tu tumekutana ngoma ikatoka, kwa sababu ngoma ilivyotoka ndo watu wakawa wanasema hao ni wapenzi. Lakini behind the scene, je, ngoma ina mchango wa kuwaimarisha ama ile ngoma ilikuwa ni kama anakuimbia wewe au wazo lilikujaje? Maana baada ya ngoma ile uhusiano haukuwepo tena.
Ile nakumbuka walikuwa wanaenda wapi? Walikuwa wanaenda Tanga kwenye Valentine Day. Yaani ilikuwa ni siku ngumu, siku ya wapendanao, mpenzi wako anakuaga, anakuambia naondoka, nitarejea. Ndio ilivyokuwa hivyo hivyo, yeah. Ndio ilivyokuwa.
Mbona unakatakata?
Yaani naona kama TV, alafu mimi sitaki.
Hebu ngoja kwanza, hebu tulia kwanza. Hebu tuliza kwanza mpira chini. Hebu tuambie ilikuwaje mpenzi anaenda Tanga na wewe uko tu Dar es Salaam, kwa nini usimjoin? Si ni mpenzi wako, hata ni kiaina fulani hivi nini party, hata kama pali inaendelea na kuwepo.
Mimi si niko nafanya kazi nakwambia. Mimi niko nafanya kazi, niko kazi.
Sasa ile ndio ikawa kisa cha kurekodi ile ngoma.
Hebu tueleze, hebu tuambie sasa ilikuwaje, anaenda wapi? Maana unaona kama unakatakata hii story.
Walikuwa naenda kwenye show kweli Valentine Day iko Tanga eh. Kweli? Serious?
Hebu tuambie mauzi ya kuwa na mpenzi msanii, unakuta umepigwa back. Yaani unajua kabisa yuko sehemu fulani na una muda wa kwenda, alafu unajua kule madem kibao anamkubali. Na unajua pale yani naweza nikaenda pale nikawa namba 2. Hebu tuambie wewe ilikuwaje kwako?
Mimi nilikuwa nakasirikaga kweli kwa sababu zile ruti za mbio mbio nilikuwa sijazoea, afu si naona wasanii wanaenda, lakini ile kuiona kabisa ile real nilikuwa nanunaga ile. Mara kachelewa, ndo kama sasa hivi nayaona ukienda studio hivi na noma. Kwa hiyo jamaa wanajituma sana. Sio kazi ndogo wanayoifanya.
Mbona unahamisha mpira? Mimi nataka kujua kwako ilikuwaje, yani kwamba unakutana. Kwa mfano umengoja kwanza wewe
Kuchelewa kurudi hapo mtiti ndio.
wakati unaanza mahusiano ulikuwa bado kidogo kwenye game hujajua sana vitu vingi. Ulikuwa unachukuliaje?
Yote kanipangia. Nilikuwa na
Unakumbuka mkasa gani kwanza, kwa mfano wakati uko kwenye mahusiano alafu unajua huyu ni msanii kasha, kwa sababu ngoma yako ilitoboa sana na Diamond. Mkasa gani ambao unakumbuka pale, yani kwamba da huo mkasa, yani ukawa unaona da Diamond mbona anafanya hivi? Mbona nikiuliza kiko hiki? Ukawa unakumbuka kitu gani ukaona da hapa penzi limeisha?
unataka sababu ya penzi kuisha? Di. Hatari sana. Tumetofautiana tu, tumetofautiana Viswahili basi. Ugomvi ukisha, ugomvi umeisha tu, yani kuyaongelea hayo, yani nitakuwa kama namlaumu, yani hamna ku mapenzi akisha alaumiwi mtu, sio kama mimi nikasema kwamba fulani kasema kitu fulani fulani na akasema fulani fulani kasema hivi na hivi, ah.
Halaumiwi mtu hapa. Tujifunze yani.
Mtanangeo sitaki, mapenzi akishaisha ameisha, afu kishasema ndio inakuwaje? Sio kweli. Yaani mapenzi tu ameisha. Kweli tulikuwa wapenzi lakini mapenzi yameisha.
Ukiwa kama msanii kuwa na mpenzi wa kawaida ambaye sio msanii inakuwaje? Kwako inakuwaje mara nyingi?
Yaani mimi msanii alafu na mtu ambaye sio msanii ni ngumu.
Kuna muda inatokea nini unaona?
Mimi msanii
Unafanyaje we msanii mpenzi wako wa kawaida? Unafanyaje ili penzi liwe sawa sawa?
inataka moyo mara nyingi sana sisi wasanii, hasa sisi wa kike ndio inakuwa iko ngumu sana. Yaani kuchelewa kurudi studio, kufanyaje sijui, yani hauwezi kueleweka. Sometimes simu zinakuwa nyingi, wakati mwingine DM yangu yani unakuta mtu kapagawa tukatoka huko. Hivyo ukitongoza tu yani kama mtu yani hata hujamkubalia wala nini, hata hujaongea naye, mtu akishaona tu ile message balaa. Mimi si nilijua wasanii malaya hivi na hivi na hivi na hivi da. Inauma sometime, inauma. Yaani tunakuwa hatuaminiki katika mapenzi.
Mtu anakutaka kutumia salio unarudisha.
Kurudisha
Mtu kakupenda yani ametuma tu bana, mambo vipi, nigie namba yako basi mimi navutiwa na wewe na nini, alafu katika mazungumzo akatupa salio. Wewe unatema mzigo au unakuwa?
siwezi kurudisha, nitamwambia tu no thank you. Siwezi kurudisha. Nitarudishaje hela? Mimi sirudishi hela. Nitachukua.
Ushaikula nauli wewe afu hujaenda. Kazima na simu. Ukutafuta.
Hataki nitafuta, atanifanyaje?
Kwa nini mnafanya hivi lakini unajua hii michongo ya kula nauli sio?
Hamna kwenda sikutaka mwenyewe tu, kama mtu kitu kitaki basi kuna sababu, labda jitu linakulazimisha sana. Au shamba sikupendi, lakini anahisi yeye kama akikugea pesa ndo utaweza kumpenda. Hasa na utajikuta naye mwenyewe una njaa, unasema ya kazi gani, unachukua unakausha tu. Mapenzi si ya utakutana na jitu lenyewe ulipendi. Yaani mimi kwanza mimi msimpenda siwezi kudate naye.
Wewe mtu ambaye una date 9 wa aina gani?
Tunayempenda mimi.
Anakuwa wa aina gani, ana sifa zipi?
Sifa zipi? Nishazi, sifa zake mimi sitaki. Wenye sifa hizo nikizitaja wanaweza wakanisumbua, wako wengi. Kweli wako wengi, na anaweza akasikia akawa yeye labda anasema udemu sikapenda watu wenye design hii, akanifuata mimi kiwango wangu, lakini yeye hana mapenzi. Kwa hiyo ni mbaya sana kwa maisha yangu.
Mzee wa Mikito Nunu.